Hajajua maana ya furaha tangu mwezi wa pili mwaka huu. Maisha yake yakisalia kuwa katika kitanda hiki, na anapotaka kujigeuza basi ni sharti pawe na mtu wa kumsaidia. Mara kwa mara yeye hupatwa na pigo mfano wa kiharusi kwa kishindo na kupepesuka.
Ni vinaleta shida za kusikia, kani affect balance yangu. I was staggering na bado kifua inauma specific areas.
Dawa sasa zimekuwa kama sehemu ya uzima wake, na kila mara anapokwenda hospitali hubadilishiwa kwa kutegemea maumivu yanayoambatana na ugonjwa huo. Joseph Njuguna, kijana wa miaka 24 aliyehitimu kwa shahada katika fani ya udaktari kutoka Chuo Kikuu cha Nairobi mwaka jana Disemba, alikuwa mkakamavu na mwenye bidii kama familia yake inavyoniarifu. Lakini baada ya miezi miwili tu ya kuanza kazi, maisha yamebadilika. Hata kuitikia wito wa haja, iwe ndogo au kubwa, ni sharti kuwe na atakayempa usaidizi.
Tumejaribu kumtengenezea vitu za kunini, lakini ameshindwa. Sasa imebidi anunuliwe hiyo nini kama kabesheni kidogo. Sasa hiyo ni lazima kuwe na wanaume kama watatu ama wanne juu ya kumuinua juu, juu ajisaidie. Kuoga sasa ni kupanguza tu, anapanguza nguo.
Maumivu mwilini yakamzidi hata baada ya kutembelea vituo tofauti vya afya na kupewa matibabu, madaktari wakimfanyia utafiti ili kubaini ni nini hasa kilichokuwa kikimkeketa Joseph. Tayari fedha nyingi zilikuwa zishatumika.
Kind of realized it is not dealing with a normal kind of gastritis or any kind of illness. I had to stay in the hospital, being given painkillers, and nothing is changing. Pain, pain, pain.
Nikakuja kujua ni 800,000. Nikasema tu awekwe juu. Sasa niliona penye alikuwa mbaya kabisa. Juu hata alikaa wiki moja kama hajui ako wapi. Akakaa huko tena akadischargiwa after 3 weeks. Akitoka huko hakuwa sasa anatembea.
Anaugua maradhi ya kupooza yanayoitwa kwa Kiingereza relapsing polychondritis, maradhi ambayo huathiri sehemu yoyote mwilini iliyo na gegedu au cartilage kwa kimombo. Madaktari wanasema hii ndiyo kesi ya kwanza kuripotiwa humu nchini.
He suffers from a disease which is very rare. It comes in episodes, and those episodes can be very severe.
Na leo ilikuwa siku yake ya kurudi kliniki. Hali si tofauti, lazima kuwepo na takribani wanaume watatu ili wamfikishe kwenye gari. Na anapotulia garini, mwendo ni wa kobe, kwani gari linapotingishika basi maumivu yanamzidi tena mwilini. Tunawasili katika kituo kinachompa matibabu angaa kupunguza maumivu.
He is making frequent visits to hospital, sometimes because the pain is unbearable. Like now, he's undergoing physiotherapy, both to deal with the pain and to help him to rise up and walk. Because if he's not done physiotherapy and he doesn't rise up, the muscles are going to waste away.
Kulingana na mtaalamu wa ugonjwa wa baridi yabisi, Daktari Bernard Owino, huenda ikachukua kipindi cha takribani miaka miwili kabla ya kufahamu dalili za ugonjwa huu. Dalili zenyewe zikiwa ni joto la mwili, kupungua kwa kilo, harara kwenye ngozi na maumivu kwenye vifundo vya mwili, masikio, pua na hata kwenye kifua, alimradi gegedu zinapatikana katika sehemu hiyo, na dawa zake huwa na athari kuu kwa mwili wa mwanadamu.
His skin looks light and pale because of high doses of steroids.
Lakini ananifahamisha kwamba bado hakujabainishwa chanzo cha maradhi haya ya relapsing polychondritis.
In most of the autoimmune conditions, we don't know what kicks them off. So if you don't know what kicks it off, you can't take it away. So most of the times what we do is we do what we call inducing remission of the disease.
Kinachowezekana kwa sasa ni kuudhibiti usiathiri viungo vya ndani ya mwili. Ugonjwa ambao umeinyang'anya familia ya Joseph Njuguna tonge mdomoni na kumvua matumaini ya kutimiza ndoto yake.
Kwa maisha yangu mi Nimeishi tu kutamani kusaidia mama, na nikiwa hapa siwezi.
Kwa wakati huu hata anakataa kukula. Juu anasema akikula kwenda choo ni shida. Yaani anaona kama anatusumbua sana.
Na lazima nisikie vibaya, but I have to accept the situation the way it is. Penye nakujianga ngumu ni kuona my family struggling because of me.
Huwa tunafanya juhudi ya kuona kwamba kansela kama ni daktari anaongea na yeye, hata sisi kama mimi mjombake huwa naongea na yeye sana.
Tayari kunayo mipango ya kumsafirisha kwenda nchini India kwa matibabu maalum. Siku baada ya siku, jua linapochwea, familia ya Joseph Njuguna ina matumaini ya kwamba ataweza kupata matibabu ili aweze kurudia hali yake kama alivyokuwa awali, na pia aweze kuikimu familia yake na kutimiza azma yake katika fani ya udaktari. Kadzo Gunga, Citizen Weekendi, katika makala ya Siha na Maumbile.